Katika mkutano wetu wa leo tunatambua kwamba uhesabuji wa sensa ya watu na makazi huwa zoezi linachukua kila baada ya miaka 10. Mwaka huu 2022 ni mwaka wa wananchi wetu kuhesabiwa katika ile sensa ya watu na makazi. Na tunataka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anahamasisha wananchi kwenda kuhesabiwa. Na kuna faida nyingi katika kuhesabiwa. Nchi ikitambua ina wananchi kwa kiasi gani, ni rahisi hata kutengeneza utaratibu wa kuwahudumia wananchi hawa, ikiwemo elimu, afya, maji. Taifa litajua lina wananchi wangapi ambao wanastahili kuhudumiwa. Na hiyo pia itatusaidia sana taifa kutambua ni kwa jinsi gani litafute fursa mbalimbali ambazo kimsingi italiwezesha taifa kusonga mbele. Kwa hiyo sisi kama UWT, moja ya vitu ambavyo tumejadili leo, tumejadili hivyo. Na kwa maana hiyo sasa tunaendelea mara baada ya mkutano huu wa leo, wanawake wote ngazi ya wilaya watashuka kwa ngazi za kata, na ngazi za kata watashuka kwenda kwenye ngazi ya matawi, na kule sasa ndiko kwenye wanawake na ndiko kwenye wananchi tunawapelekea hii ajenda ya kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi. Na nina uhakika kwa mkutano wetu wa leo utakuwa na tija kubwa, kwa sababu naona kabisa wanawake wameonyesha ile hali ya kupokea zoezi hili na watashiriki kikamilifu. Nasi kama mkoa sasa tunaendelea kwa kila wilaya kwenda kupeleka ajenda ya sensa ya watu na makazi ili kuwafanya wanawake wote mstari wa kwanza sasa katika kwenda kujiorodhesha au kwenda kuhesabiwa katika orodha ya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tunataka tuseme Mheshimiwa Samia ametuamini kwa nafasi tulizonazo katika kumsaidia kufanya kazi, nasi kama wanawake wa Tanzania na hasa wanawake wa Dar es Salaam tutamuunga mkono kwa hilo na hatutomwangusha. Lakini nataka kusahau kuna swala zima la kuisha wanachama. Mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kwanza kwenye ongezeko la wanachama. Wako mabinti CCM ambao wamekwisha kuandaliwa. Tunaingiza wanachama wengi, mabinti kuanzia umri wa miaka 15 hata kufikia umri wa miaka 35. Lengo ni kuandaa wanawake ambao kimsingi watakuwa viongozi wa baadaye. Na wewe unajua ya kwamba kiongozi huwa anaandaliwa. Usipomwandaa kiongozi, huwezi kupata kiongozi aliye bora. Kwa hiyo lazima kiongozi aandaliwe. Kwa hiyo tunawaandaaje? Ni kuwaingiza katika jumuiya ya wanawake, watambue misingi ya jumuiya ya wanawake, na hivyo rahisi kuitumikia jumuiya ya wanawake. Lakini kwa maana yetu kwamba tunawatoa sasa UWT na tunawapeleka kwenye Chama cha Mapinduzi, wawe jeshi la miamvuli katika kukipigania Chama cha Mapinduzi. Lakini katika kikao chetu cha leo tumehamasisha wanawake wakajiandikishe, not kujiandikisha, tumehamasisha wanawake kulipia ada za wanachama ili uonekane wewe ni wanachama, lazima uchangie ada. Na tunauza kadi kwa shilingi 300 ambayo inakutambulisha kama mwanachama, lakini pia unachangia UWT kwa kila mwezi shilingi 100 kwa miezi 12 sawa na shilingi 1200. Hiyo itakufanya kwanza utembee kifua mbele ya kwamba wewe ni mwanamke wa Chama cha Mapinduzi unatokana na UWT. Lakini wote tumeona jinsi gani wanawake walivyolipokea hilo, wamelipokea vizuri, na niseme Dar es Salaam wako vizuri. Na juzi tumeenda Dodoma, UWT Taifa kupitia mtendaji mkuu Dr. Phyllis Nyimbi alitupa cheti, alitupatia cheti ambacho cheti hicho kinatufanya sisi katika uingizaji wa wanachama wapya kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35 tulikuwa washindi wa pili kitaifa. Sio haba, ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa Dar es Salaam tunaendelea kuwatia moyo. Na kwa nini tuwe wa pili? Sisi tunatamani kuwa wa kwanza. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tunaendelea kujipanga, na zaidi sana hakika tutashinda vizuri. Asante sana.